Tuko hapa na C.E.O wa Young Africans kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa fainali Young Princess dhidi ya JKT wakipoteza goli 1-0 na wameibuka mshindi wa pili kwenye michuano hii ya Ngao ya Jamii kwa upande wa wanawake. Mr. Mtine tunakwenda kuzungumza naye. C.E.O, habari yako?
Nzuri, za kwako?
Safi, poleni kwa matokeo, lakini pia hongereni kwa kuwa Young Princess inaonyesha mabadiliko.
Ndio, tuko na timu nzuri, but it's football. Draw, lose or win. Three choices. We lost, but we are proud. Kazi itaendelea and we'll be strong.
Mlikuwa mmeahidi kufanya vizuri kwa upande wa Princess. Nini ambacho mmekizingatia zaidi kwenye usajili uliopita, lakini pia msimu huu wa ligi ya wanawake?
Firstly, last year we didn't do too well. This year we hope to do better. So we've done some rebuilding. We've changed the technical staff as well. And it's promising. It's a good start. Yeah.
Let's talk about your opponent, the JKT Tanzania. How did you see them?
Well, like every team, they're a good team. They're a good team. So, yeah, congratulations to them. But maybe on another day, they won't be lucky.
C.E.O, tunaenda kushuhudia draw ya makundi siku chache zijazo. Kama C.E.O wa Young Africans, nyinyi mnajiandaaje na hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa?
I want to proudly say that tuko team kubwa. So we wait and see and take what comes. There. We have no issues about kama ni nani ni nani, hapana.
So anyone?
Anyone. Yes.
Even Ahli, even
Yes, we are ready. We have a very good team. We have a great squad now. Good technical bench.
We know the focus is to the derby. It's true about the derby?
Well, the next match is the derby. So, of course, you go match by match. The next match is the derby. The next match is your Champions League.
Derby. Kwa hiyo mnaisubiri kwa hamu.
We'll prepare. Yeah.
Shukran sana.
Asante sana.